Naam, bado tupo ndani ya jiji la Arusha, jiji ambalo limetajwa kuwa ndilo kitovu cha utalii wa Tanzania. Ni siku adhimu kabisa ambayo Bodi ya Utalii Tanzania kwa maana ya TTB wakimtangaza rasmi au wakiendelea na ubalozi wa hiari wa Bongo Zozo ambaye amejitanabaisha kuwa ni mtu mwenye fujo zisizoumiza.
Mpaka 100 million itakuwa the tour of 100 million eyes. Unaona, tunaleta 100 million.
Kwa nini Bongo Zozo?
Bongo Zozo tuliingia naye makubaliano wa kuwa balozi wa hiari mwaka 2019, lakini tangu mwaka 2019 mpaka sasa hivi kila Mtanzania atathibitisha kwamba anafanya kazi. Akiwa hapa Tanzania anaitangaza Tanzania, anabeba bendera ya Tanzania. Akiwa nje kwenye marathon popote kule anaitangaza Tanzania. Katika kuendeleza utalii wa nyanda za juu kusini, tumesema kuanzia kesho tarehe 13 mpaka tarehe 24 tutakuwa bega kwa bega na Bongo Zozo kutangaza utalii wa nyanda za juu kusini, na kwa kushirikiana na private sector, makampuni ya utalii, tumeandaa package za Watanzania kuwa na Bongo Zozo, Watanzania kutembelea vituo vya nyanda za juu kusini, ili tuendelee kuvitangaza, ili tuendelee kuvisemea, tuendelee kuunga mkono jitihada za Mama Samia katika kutangaza vituo vya Tanzania.
Unajisikiaje sasa kuingia haya makubaliano na TTB na kuwa balozi wa hiari wa utalii Tanzania?
Nimeona nimeheshimika, nimeona watu wametambua kazi yangu. Maanake ubalozi siku nyingine ni watu wanabeba kama sifa. Unaona, mimi sijawahi kubeba kazi kama sifa. Mtu akinipa kazi najituma. Na kweli katika kazi yangu ya ubalozi nilimleta Drubinski, nilipanda Kilimanjaro, nika fanya vitu vya hapa na pale, kupeperusha bendera, kuuliza hiyo swali, kuzunguka dunia nzima kuuliza swali, hii Kilimanjaro iko nchi gani, kurusha hizi video. Kwa hiyo naona kwamba nimeheshimika, unaona, nimeendeleza balozi wa mnanihitaji, najisikia raha kuhitajika.
Utayari wako ukoje kuianza hii kazi?
Nilizaliwa tayari.
Kila la heri and all the best.
Asante sana, fujo sio misa.
Kutokana na umuhimu wa makubaliano haya, basi waziri mwenye dhamana kwa maana ya Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, waziri wa Maliasili na Utalii, naye anatoa baraka zake katika hatua hii ambayo imefikiwa na Bodi ya Utalii Tanzania TTB, lakini yeye akienda mbali zaidi kwa maana ya kuwa na mawazo mapana ya kumtumia Bongo Zozo hata katika maeneo mengine na kwa nyakati tofauti tofauti.
Nini tunachoomba mumsikilize kwa makini yale mambo yake anayotaka, yale mtakayoweza kuexecute nyie yafanyieni kazi. Huyu ni balozi wetu wa utalii, katika mabalozi ambao tumewaridhia, yeye ni balozi wa utalii, na tutafanya review ya mabalozi wengine, tutakuwa very aggressive na hatutapoteza fursa hata moja. Kwa hiyo ushirikiano huu baina yetu na wewe, maana yake mawasiliano ya moja kwa moja na TTB itatusaidia kujua kila kinachoendelea, kwa sababu wakati mwingine kuna matukio makubwa ya dunia sisi hatuyajui, hatupati taarifa, lakini wewe taarifa unazipata. Kwa hiyo utawasiliana na sisi ili tuweze kujua tukuandalie kitu gani ambacho utakwenda nacho kule, kama ni bendera, kama ni kalenda kwa ajili ya kwenda kugawa ili waone vivutio vya Tanzania.
Sasa nitaomba msaada kweli kabisa. Yeah. Ehe.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.